Ukiwafuata Waislamu wengi sana kwa sasa, ukiwauliza juu ya dalili ya kiyama ya Dabbatul Ardhi, wengi wanaamini kwamba dalili hii tayari ilikwisha kudhihiri, huyu mnyama alikwisha kutokea zamani huko kipindi cha nyuma kabisa, hata kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ndugu zangu, uelewa huu ni kinyume na Qur'ani na Sunna. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani ameeleza kwamba hakuna kitu ambacho kiliwajulisha majini, hakuna kitu ambacho kitakuja kuwafahamisha majini ila Dabbatul Ardhi. Allah akasema, itakapothibiti kauli yetu tutawatoleeni, tutakuleteeni mnyama wa ardhini ambaye huyo mnyama atawasemeza na atawaumiza. Sasa ufahamu wengi wa Uislamu ni kwamba huyu mnyama tayari alikwisha kutokea huko nyuma. Lakini napenda tufahamu ndugu zangu ya kuwa Dabbatul Ardhi ni katika dalili za kiyama, na hakuna dalili ya kiyama iliyoanza kutokea kabla au wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakukuwa na dalili ya kiyama katika zile dalili kuu, zile kuu zile iliyoanza kudhihiri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko hai. Hivyo Dabbatul Ardhi imo katika zile dalili kubwa 10 za kiyama, kwa maana ya kwamba haikutokea wakati ule isipokuwa itadhihiri katika wakati huu ambao tuko nao, huu wakati ambao tunauishi kwa kipindi tulichopo. Inshallah tutaelezea hii Dabbatul Ardhi ni kitu gani, kwa sababu tayari pia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna hii dalili nayo tayari imeshatimia. Hii miongoni mwa dalili za kiyama nayo tayari imeshatimia. Kwa hivyo inshallah katika vipindi vyetu vijavyo tutaelezea hii Dabbatul Ardhi, huyu mnyama wa ardhini ni nani na ni kitu gani. Inshallah kuwa pamoja nasi kwenye akaunti zetu hizi, na inshallah tunanufaika zaidi na haya ambayo tumeweka miadi nayo. Inshallah